Kuhusiana na tukio hilo bado unaendelea, lakini tayari vyombo vya usalama vimebaini kuwa lilikuwa ni bomu la kutupwa kwa mkono. Waziri Mkuu Pinda ametoa tamko hilo bungeni mjini Dodoma muda mfupi tu baada ya kurejea kutoka mkoani Arusha alikokwenda kuwapa pole majeruhi na wafiwa wa tukio hilo. Mwandishi wetu Upendo Wela ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku mbili baada ya tukio la kulipuka kwa bomu katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi mkoani Arusha, hii leo Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametoa taarifa ya awali kuhusiana na mwenendo wa upelelezi wa tukio hilo.
Mheshimiwa Spika, uchunguzi bado unaendelea. Wamekamatwa watu wanane na kama tulivyoeleza hapo awali, wanne ni watu wenye asili ya kutoka Uarabuni. Watatu ni Watanzania ambao ndio hasa walikuwa ndio tulianza nao katika vuguvugu hili la jambo hili. Na kama tulivyosema, mmoja ni huyu ambaye anaitwa Victor Ambrose, mwenzake ni Joseph na yuko na mtu mwingine watatu. Kwa uchunguzi kwa makundi haya yote bado unaendelea. Lakini labda niseme tu kwamba hawa raia wanne ambao walikamatwa hasa hasa kwa sababu tu ya kutaka kujiridhisha, kwa sababu imetokea kwamba wako Arusha siku moja kabla na siku ya tukio ndipo walipoanza safari ya kwenda Nairobi. Sasa kwa sababu barabara zile zilikuwa zimeshafungwa, isingewezekana wao kupita kiurahisi bila kuhojiwa, kwa maana ya kujiridhisha. Kwa matumaini yetu ni kwamba pengine taarifa itatoka mapema leo au kesho, kwa sababu wameanza tangu jana kuzungumza nao kuona kama wanahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hao wengine bado uchunguzi na mahojiano yanaendelea, na tumeomba wanaarusha pale, yeyote mwenye kujua taarifa zozote zile ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kubaini kwa uhakika juu ya nani kafanya jambo hili na kwa nini, basi aweze kujitokeza na kufanya hivyo.
Hali kadhalika, Waziri Mkuu Pinda amewakemea baadhi ya wanasiasa wanaojaribu kupotosha ukweli kuhusiana na taarifa za tukio hilo.
Tukio lile ni tukio kubwa, ni kitendo kibaya, na mimi nimeomba sana Watanzania, mambo makubwa kama haya si ya kushabikia kisiasa, hapana. Tusiingize ushabiki wa namna yoyote katika jambo linapotokea kubwa la namna hii. Kikubwa mbele yetu kwanza ni kuhuzunika na wale ambao wamepatwa na hili janga, kuwapa moyo na kwa pamoja kushirikiana tuweze kuona namna gani tutaweza kupata ufumbuzi wa jambo hili. Kwa bahati mbaya, wako baadhi ya viongozi wachache wamepita pita kule, badala ya kutumia hali hiyo kwa ajili ya kusikitika na wananchi, wameingiza visiasa siasa kidogo, ambao kusema kweli havikuwa na tija sana. Na mimi naomba sana hili lisiwe jambo ambalo tunalitumia kwa njia hiyo.
Waziri Mkuu Pinda amewapongeza waandishi wa habari kwa namna wanavyoripoti tukio hilo.
Ni kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa kweli tumewashukuru sana, sababu tangu tukio lilipotokea wamejitahidi sana kueleza jambo hili kwa namna ambayo imewasaidia Watanzania kujua ni nini kimetokea.
Upendo Wela, TBC, Dar es Salaam.